Mr. Speaker, mimi nataka niongee hivi.
Dakika 3. Ai.
Before niongee mada, mkumbuke ya kwamba kuna kitu ambayo inaitwa team discipline. Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameanzisha kule Mombasa. Na hiyo kitu sio kitu ya Mombasa peke yake. Ni kitu ya Mombasa, hapa Nairobi, Western, Kisii, Mandera, Turkana, Isiolo. Na Mount Kenya pia tutaipeleka, hata wakikataa tulazimisha ikae huko. Na hiyo mambo ya discipline inapunguza mihadarati.
Indiscipline. In Nitakufundisha mpaka nioe.
In discipline. Sawa mwalimu, sawa mwalimu. In discipline, Mr. Speaker, inapunguza sawa mwalimu tofauti.
Indiscipline.
Inapunguza mambo ya mihadarati na vijana kurandaranda. Na kutoka kwa hiyo in discipline.
Team discipline. Team discipline.
Oh, team discipline. Kutoka kwa team discipline ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho yenye ameanzisha, unaweza bahatika ukuwe mwanakandanda ama uingie askari ama uingie mwanajeshi.
Ndio maana hukusoma. Kuongea ku understand
Thank you, Mr. Speaker. Mimi Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, ati Raila Odinga asupport Ruto ama Gachagua ama asimame. Hatutaki asimame, hatutaki asapoti, tunataka aende nyumbani.
Hapo sawa Nur, hapo sawa. Hapo sawa.
Tunataka baba kuwa advice wa nchi.
Hapo sawa. Huyu mzee anatusumbua milango
Kama umelemewa na mawazo, kama umelemewa na mawazo, kama umelemewa na mawazo, unachukua gari, unaenda Bondo ama unaenda Karen, unauliza baba, hapa na hapa na hapa imenilemea, nifanye namna gani?
Sema wewe, sio sisi.
Baba anakupatia the way forward. Lakini baba kukuja kwa ballot ni waste time. Hiyo sasa ni pass kwa Ruto direct. Hiyo baba akisimama, baba na Ruto asubuhi, Ruto ameosha Raila Amolo Odinga. Si mara ya kwanza, kwa sababu Ruto amekuwa na Raila kwa ballot, na Ruto alikuwa msituni kwa upinzani. Raila alikuwa na Uhuru, alikuwa na Matiang'i, alikuwa na mwanajeshi, lakini Ruto alimuosha. Sembuse Ruto ako ndani. Hatutaki watu wenye wamesimama wasimame, tunataka new faces. Na saa hii Mr. Speaker, mahali hiji imefika, chukua hii kitu ikuwa serious na si mchezo. Na mimi mambo yangu naongeanga kiunabii unabii na inakuja kutimia. Mahali Kenya imefika leo hii, kama mimi Nuru Okanga nika hapa Jacaranda na tabiri ya kwamba mahali Kenya imefika, kama wewe ni driver wa matatu, wewe ni driver wa trailer, wewe ni driver wa pikipiki, wewe ni driver wa Uber, mahali tunaelekea siku moja, wewe ni driver wa baiskeli, siku moja tuamuke, tuweke magari kwa barabara, pikipiki kwa barabara, tutembee kwa miguu,
Baskeli Waluya.
Hapo sawa mama.
twende tukae parliament, tukae hapo siku mbili, Ruto aende atoke State House aende.
Hapo sawa.
Kama Gachagua ataimpeachiwa, I tell you the truth, kama Gachagua anaenda kufa makanga, kufa driver,
Hapo Nur, hapo uko sawa hapo ndio niko hapo.
kufa makanga, kufa driver, kwa sababu Ruto ndiye alichagua Gachagua, walikuwa wawili kwa ofisi.
Hatutambui Ruto. Bye bye Ruto, hatutaki pesa yako.
Huwezi niambia driver amekuwa mwizi, makanga amekuwa mwizi, driver ako sawa. Makanga akishana pesa, makanga akisanya pesa, anapea driver, anaweka coins na note. So Mr. Speaker, mwisho nikimalizia, nataka kuomba tusiangalie mambo ya Mjaluo, mambo ya Mkikuyu, mambo ya Mluya, mambo ya Mkisii. Tunataka tukomboe Kenya. Tunataka tukomboe Kenya. Kama ni matrela tutafunga barabara, kama ni Subaru tutafunga barabara.
Hapo Nur, hapo. Hapo. Kuja ni
Kwani who is the Ruto in this country? Who is Ruto? Who is Ruto? Who is Ruto, Mr. Speaker? I'm asking you, who is Ruto? Who is Ruto? Who is Ruto? President for what? Stupid wewe.
Swali tu. Kuna kitu sio nikiwa hapa siongei hapa, nilikuwa swali tu. Seconds moja tu. Seconds moja tu, seconds.
Okay, anyway.
Sio hata sio nataka tu tuweke tu sawa. Watakuwa na msimamo. Mara huku huku, mara huku huku.
Wananchi wa Jacaranda.
Mara Gachagua, mara Ruto, watakuwa na msimamo.
Omoshi, ndugu yangu,
Ruto na hapa, Ruto kuja hapa, hapo hapo Ruto.
wananchi wa Jacaranda,
Uliza pesa.
mimi kama kawaida nimeshaiona. Mimi kama kawaida naitwa Kelvin Wekesa. Msikuwe na wasiwasi ndugu zangu. Mimi nataka niuze wananchi wa Jacaranda. Kama mita inatafutanga mimi.
Angalia media wewe.
Kama kufa dereva, kufa makanga, venye mnasema, mimi nataka mnijibu.
Basi toka hapo kama hutaki kuongea.
Na gari mkiingia ndani, si kunakuanga na abiria? Wakati gari litaanguka, abiria watapona? Watapona? Mimi nataka nimhakikishie, iwapo hii nchi tutakubaliana ya kwamba ni lazima tutabaki na mtu mmoja, isienda tubaki na makanga ama tubaki na dereva. Na driver ni nani? Hii nje hata muende wapi? Unajua mimi nasikia mnapiga kelele ati Gachagua akienda, ati Ruto anaenda wapi? Ruto anaenda wapi? Wapi? Mimi narudi
Mahali Gachagua anaenda ndio Ruto anaenda.
Wewe spika, kama mtu hawezi angalia mita toka hapo.
mimi wanaambia wananchi, hauwezi lazimisha my friend. Kamera mimi nasemanga namna hii. Na narudianga hivi.
Wewe kama huwezi angalia media toka hapo, acha ujinga.
Mimi sijai. Mimi naongeanga na wananchi wa Jacaranda. Mimi siongeleshangi watu wa kamera. Ama namna gani bwana?
Wewe kama huwezi angalia media toka hapo uende.
Haya, anyway sawa. Ndio sawa ndugu zangu. Nimemsikia, wacha nimuundie pesa, haina shida. Tulia sasa nikuundie.
Toka hapo.
Nataka niwaambie namna hivi.
Hapo
Wewe spika, toa huyo mtu bana.
Hawa wachana na hawa hawana shida.
anaongea nini?
Mimi niko na pesa tatu. Mimi narudianga nikisema hivi, kamera initafute. Mimi sitafuti kamera.
Zima hiyo light atoke hapo. Wewe bambe toa toka hapo.
Kamera, kama unataka Wekesa na kamera, nitafute mchana asubuhi tuangalie Usikuwe na wasiwasi na Wekesa bwana.
Wewe toka hapo, ongea media hapo.
Unajua watu usirushe mawe ndugu, hiyo ni vitu ndogo ndogo sawa. Nitakupea tu pesa siku nyingine. Leo niko nyumbani. So anyway, nimemaliza sasa. Nataka nimwambie namna hivi. Kama 2027, believe me not, Ruto ndiye anaenda kukuwa president wa hii nchi ya Kenya. Na niko na sababu. Unajua mimi nilikuwa hapa nikaambia watu wa mandefu hawa na nikawaahidi ya kwamba hata muende mjifiche. Saa hii wale ambao walipinga Ruto, si hao ndio wanakunywa chai State House asubuhi? Akiwa wa kwanza si huyu Nuru Okanga anakunywa chai State House asubuhi? Si ni hao wakora saa hii? Na mimi niliwaambia hawa wakora watakuja kutusumbua. Na tukawaahidi saa hii kazi ya watu wa Azimio imeisha, tunataka mrudi nyumbani kwenu. Na namwahidi mkubaliane na mimi Jacaranda, leo hii nyinyi watu wa Azimio tulimpea nafasi, mmefanya kazi, kazi yenu imeisha. Sina Moses Kuria alimwambia kazi ya Azimio imeisha kwa UDA, warudi wapi? Nyumbani. Na serikali ya hii nchi yetu ya Kenya ni moja na ni UDA. Hata kama baba alikubali kuingia UDA, sasa wewe Jacaranda unakataa kama nani? Na nyinyi mna imani yako wewe jamaa wenu.
Ujumbe imefika na loni moja kama slippers ya mtu ya ng'ombe.
Wanafunga.